Yes, mambo vipi? Karibu J&R MTITA TV. Mimi naitwa Babu Ali. Yo, shout out to everybody ambaye yuko hapa tayari kutazama na amesubscribe alama ya kengele hapo chini, na pointi ya msingi kama hujasubscribe basi subscribe ili wa kwanza kupata stori zetu kutoka hapa J&R MTITA TV. E bana, leo niko kipande cha Chekechea. Chekechea iko kipande cha Kigamboni huku, kuna njia panda kwenda Kigamboni pamoja na kwenda Mbagala Kuu. Lengo kuu la kunileta hapa, nimekuja kupiga story na mshikaji wangu, ana story hapa ambayo inaweza ikamfundisha kijana of course kwenye issue ya maisha na ujumla mahusiano kiujumla. Lakini pia mshikaji anafanya sanaa, atajitambulisha na utajua jina lake ni nani na yuko hapa kama nani. Mambo vipi brother?
Yeah, fresh kama kawa mwanangu.
Safi sana. Unaitwa nani?
Naitwa Wizon.
Wizon.
Yes.
Jina lako limekaa kisanaa sana.
Yeah, nafanya hiyo sanaa
Nafanya sanaa ya
kuimba muziki wa dance na muziki mingine pia.
Okay, muziki wa dansi.
Kifupi ni mwanamuziki.
Okay. Lakini muziki wa dansi kama sasa hivi umedrop tofauti na kitambo.
Hapana, muziki wa dance bado upo, sema wafanyaji hawajafanya kweli tu, ila muziki wa dance bado upo.
Okay. Sisi lengo kuu la kuja hapa leo, umetuambia una story ambayo inahusiana na issue za mahusiano. Na vijana wengi sasa hivi hapo kwenye mahusiano na vitu kama hivyo wana kitu cha kujifunza kutoka kwako. Hebu tuambie kwanza story ipo vipi?
Story bwana ni kweli mimi nilikuwa na mtu wangu, yani tuseme mpenzi wangu. Sema kwa sababu mpenzi wangu alikuwa yuko vizuri, ana pesa zake. Unaona, akawa anafanya pesa kama nyundo. Unaona, yani anataka anitese yani kwa sababu ya pesa zake. Kwa hiyo kitu kidogo tu anataka kususa, yani kitu kidogo yani anapeleka anavyotaka yeye mwenyewe. Yes.
Ilikuwa ni mwaka gani kwanza tukianza na hiyo story na mlikutana vipi?
Kuanzia mwaka 2010 kwenda na 15 hivi. Ndo tumekuja kuachana hapo.
Okay, nataka uanze kunipa story the way mlivyoanza kukutana mpaka mkawa kwenye mahusiano.
Tulikutana kwa sababu mimi nafanya sanaa ya muziki. Tulikutana kwenye show ilikuwa Kawe Tanganyika Packers. Pale ndo nilimpata, tukaendelea na mapenzi yetu yakaendelea pale. Tuliishi kwa muda mrefu tu. Sema kwa sababu mimi sikuwa na kitu. Yeye alikuwa na pesa, alikuwa ananipelekesha hivyo. Yeah, kitu kama hicho.
Okay, na pia nataka nijue mazingira. Ujue mtu ambaye mwenye pesa na asiyekuwa na pesa distance zinakuwa ni mbali sana. Ukiacha kwenye mahusiano na vitu kama hivyo, kitu gani ambacho kilimsogeza kwako karibu na mkaingia kwenye mahusiano zaidi?
Mwanzo alitokea kunipenda tu na mimi nilimpenda tu. Hatukufikia kutoka pesa. Mimi sikuja kama ana pesa. Ila baadaye niliona mambo yake pia na mapenzi yalivyoendelea, jinsi alivyokuwa ananifanyia pia surprise nyingi tu nilikuwa nazipata. Nikajua kabisa kwamba ana pesa zake.
Moja kati ya surprise gani ambayo kubwa huwezi kuisahau ambayo washaifanya?
Surprise kubwa. Surprise nyingi. Nakumbuka kuna safari moja nilimchukua tukaenda Zanzibar, tukatalii sana kule. Unaona bwana, tulivyorudi kule kanipeleka Kariakoo, kanipiga shopping sana. Unaona bwana. Nikaona kama nimepata vile, nikajisahau kabisa. Yes.
Lakini kuna story kwamba watu ambao wako kwenye mahusiano wanakuaga wana watu ambao pia wanawawezesha, kuna madoni pia wanakuaga wanawawezesha. Au yeye alikuwa anashughulika na shughuli gani mpaka hizo pesa zote za matumizi ambazo mlikuwa mna spend alikuwa anazitoa wapi?
Hilo mimi siwezi kujua, lakini kwa sababu alikuwa ni mpenzi wangu na nilimpenda, sikujaji sana. Nilichokuwa naangalia mimi kwa sababu tulikuwa tunaishi vizuri, nilikuwa nakula, nilikuwa nakitaka ananisaidia. Unaona bwana, nikikwama ni ananisaidia. Kwa hiyo hata masuala ya kodi ya chumba alikuwa analipa, lakini mwisho wa siku tulikuja kuachana kwa vitu vidogo tu. Unaona.
Na ilikuwa ni mwaka gani?
Hiyo tumeachana na 2020.
Kwenye mahusiano yenu mlidumu miaka 10?
Karibu miaka 10 mzima nilikuwa naye mzee.
Sasa ulishindwa vipi bro kwenda kwenye issue za ndoa na vitu kama hivyo? Miaka 10 ni mingi.
Nilikuwa namwambia, lakini kutokana na mimi ni Muislamu, yeye ni Mkristo pia. Kwa hiyo tulikuwa tunapishana pale kwenye mambo ya ndoa, ni pale tu kwenye Ukristo na Uislamu. Yeah.
Okay, nataka pia uniambie ndani ya hiyo miaka 10, yani maisha kiujumla yalikuwaje mpaka na sababu mkapelekea kwenda kuachana?
Maisha mwishoni kabisa baada ya mapenzi yetu kuishia, ni mwishoni mwishoni. Unajua mambo ya pesa. Yaani kitu kikubwa ni pesa. Yeye alikuwa anataka pesa, mimi pesa sina. Unaona bwana. Basi akinipigia simu bwana, mimi na shida kitu fulani, namwambia bwana mimi sasa hivi sina, nivumilie kidogo. Oh, mbona mimi nilikuwa nakupa? Unaona mimi nilikuwa nakupa pesa, nilikuwa siangalii sana. Unaona unaonekana wewe una roho fulani ya uchoyo sijui. Nikamwambia hapana, mimi sina kitu. Kama ningekuwa nakuwa nacho nakugea tu, sina hizo. Unaona? Akaniambia hamna, wewe unakuwa na roho mbaya, kwanza mchoyo sio nini? Yeye wanaume ndo mlivyo.
Unaona bwana, kwa hiyo ikawa ndo hivyo.
Na hiyo ni baada ya siku hizi za mwisho 2020, siku zote mmeishi vizuri.
Siku zote tulikuwa tunaenjoy fresh tu, lakini mwishoni mwishoni tuliishia hivyo.
Okay. Sasa wakati huo ambao mna spend pesa, labda wewe kutumia hiyo advantage kujipanga kutumia pesa zake ili na wewe uweze kumwezesha baadaye kwa kuanzisha biashara yoyote na vitu kama hivyo.
Na sijakuelewa vizuri.
Wakati huo ambao mna spend hizo pesa, najua pia kuna mitonyo ambayo alikuwa anakupa, labda au kujipanga na hiyo mitonyo vizuri, labda kuanzisha business yoyote ikakurudishia pesa ili na wewe uweze kumhudumia.
Nilimpanga kuhusu mambo ya biashara kwamba bwana mimi sababu mimi nafanya biashara pia ya kutembeza mtaani. Unaona bwana, mimi kama machinga kutembeza mtaani, yaani naunga tu kiwanawana. Kwa hiyo nilimpanga nilimwambia bwana, sikiza bwana mpenzi wangu, mimi nataka tufanye mpango nipate kijieneo yani kama kiofisi fulani. Unaona maisha yaendelee. Yeye akaniambia basi subiri kwanza, kama itakapokuwa vizuri nitakwambia. Mwisho wa siku ndio akatokea hayo sasa, ananipiga yeye virungu wakati mimi sina kitu, ananipiga virungu tena. Unaona bwana, mimi nikimwambia mimi sina kitu, yeye ananiambia bwana haiwezekani usiwe na kitu. Unaona miaka yote tumeishi mimi na wewe nakusaidia tu. Kwa hiyo sasa kaanza kunitangaza vibaya yani kwa watu. Mpaka mimi mwenyewe nikajisikia noma, nikaona basi kama utaona mimi labda nisionekane kibenteni bure, nikajiweka kando kwanza. Yes, kitu kama hicho.
Na kwa kipindi hiko chote ambacho nyie mpo kwenye mahusiano, kuna familia yake na vitu kama hivyo ambao ulikuwa unafahamu labda mlitambulishana?
Ya, familia yake kama mama yake mzazi, mama yake mdogo. Yaani baadhi ya familia walikuwa wananitambua na yeye familia yangu wote wanamjua tu.
Na sasa hivi labda huyo mtu yuko wapi?
Sasa hivi hayupo.
Hayupo kabisa.
Yuko nje. Yuko nje ya nchi, hayuko hapa.
Okay, na labda mawasiliano nayo hujawahi kuwa nayo kabisa?
Kuwasiliana tunawasiliana, lakini sasa mambo ya mapenzi tena hakuna. Yes.
Na life yako kwa sasa iko vipi? Maana kipindi hiko alikuwa anakupiga virungu na vitu kama hivyo, pesa huna, lakini yeye ashatoa mtonyo wake mwingi.
Sasa hivi nashukuru Mungu, sina pesa lakini ya kula na mambo mengine na yes, kama hivyo mambo yanaenda, sema yanaenda. Sina pesa pia lakini mambo yanaenda. Unaona bwana.
Wanasemaga lakini wanamuziki nyie ni watu fulani ambao mnapenda watu wa design hiyo, ambao watu wenye pesa na vitu kama hivi ili waweze kuwasaidia kusonga kwenye game yenu.
Hilo lipo, lakini sisemi kama lipo, sithibitishi kama lipo, ila sio kwangu mimi. Wapo watu kama wanapenda kulelewa kama hivyo. Unaona bwana. Ila support katika muziki na inatakiwa pia. Kama unampata mtu ambaye anakupenda, unaona labda mshikaji au hata mshikaji wako au hata kama mpenzi, kama anaelewa game yako unayofanya muziki mzuri, basi kama anaweza kukupa kampani ili usogee sehemu fulani. Kwa sababu wapo watu ambao wameanza chini kama sisi, lakini sasa hivi wako mbali. Unaona, na wamesaidiwa. Unaona bwana, wamesaidiwa na wanawake na wanaume. Yaani mtu ambaye anajitolea kwamba leo nataka nimsaidie huyu atoke. Kwamba kesho ajui atamlipa kitu gani. Unaona, kwa hiyo vitu kama hivyo.
J&R MTITA Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R MTITA Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.